Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Hijab kweli kwa mwanamke ni hifadhi kubwa sana, lakini mojawapo kwa hifadhi ya mavazi, hifadhi ya nafsi kwangu mimi ni muhimu zaidi.
Tunauliza, na mama wa nguo yamtoshe yeye kichwa.
Watoto wetu siku hizi hifadhi ya nafsi imekuwa ndogo sana.
Halafu dalili sio haujaji
Utakuta watoto wetu wamevaa hijabu lakini wako kwenye mataarabu wanacheza.
Mwisho wa mwanamke
Watoto wetu wamevaa hijabu lakini ukiona kwenye Instagram wanaimba manyimbo na wanaimba mataarab na nyimbo za siku hizi maneno maovyo ovyo kama kina Jux hawa, kama kina Diamond hawa, mtanisame, lakini nyimbo zinakuwa zingine za matusi na watoto wetu ndio kuziimba na kuzishurukia na kuzifurahikia.
huu mkusanyiko wa wanawake, mwanamke anayemzidi na mwanamke wanawake akizidi pamoja za nyumbani zinazungumza. Kibaba yao watalii wa mwanamke wala lakini kila mmoja sallallahu alaihi wasallam amtaja sehemu zilizofungwa mchanganyiko wanawake na wanaume ni sehemu mbili.
Kwa hiyo muhimu wa hijab kushinda kuvaa mavazi, mkono wangu binafsi ni muhimu sana. Na wazazi pia nataka niwashikie miguu na mikono kuambia kama watoto sasa hivi wako kwenye hatari kubwa.
Hakika sehemu ya pili ya mwanamume na mwanamke yanaruhusiwa kuchanganya, na katika sehemu za usafiri wanasafiri sabini wameruhusiwa kuchanganyika mwanamke na mwanamume.
Mtoto unapompa simu unampa ulimwengu mzima kwenye mkono wake, anakuwa kwenye hatari kubwa ya kujisahau kama mtoto wa Kiislamu na kuingia kwenye magrupu tofauti tofauti na kutizama mambo ambayo haistahiki kutizama.
Kuwashiriki muhimu mwanamke anavaa aura, malengo ya dalili.
Ndio yale tuliozungumzia kama hijabu sio ya mwili, hijabu ya macho, hijabu ya mashikio, hijabu ya mdomo, hijabu ya mikono.
Ikiwa mwanamke amevaa anaruhusiwa, lazima itakuwa ni nani?
Na kuombeni watoto wetu tuwastiri, tusitizame wanakwenda wapi, tusiamini tu mtoto wangu kaenda extra class, mtoto wangu kaenda kwa rafiki kulala.
Tumeambiwa wanaume wanavaa
Je, tuhakikishe watoto wetu wako wapi, ili sisi kama wazazi tuweze kuwaongoza watoto wetu kwa sirati mustaqim.
Kitu mwanamke maanake itakuwa.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.